Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady pamoja na familia yake yote kwa ujumla,
Watoto wake watano.
watoto wake watano. Hapa namuona Tiffah kwa mbali, Nillan, Pinto, Lil Q, Rafael, Zari mwenyewe.
Yes, Pinto, BQ, Feli, kwa wote. Aliwachukua watoto wake. Itakuwa ni yale mambo ya Pasaka, eh?
Hey, Pasaka
Kupumzika kidogo nini, twendeni tukale bata.
Hivi naona amewapeleka bwana kwenye bahari.
Alikuwa
Na Afrika Mashariki kuna bahari pia?
nani, South Africa. Yeah, kule
Eti Afrika Mashariki. Afrika Kusini.
Afrika Kusini ya ipo hivyo, kuna bahari kule, kuna bahari ambayo ndo Antarctic.
No, Atlantic. Okay, Atlantic wanasema kwamba Cape Town pale, kwa sababu hapa ipo Cape Town.
Ya mji mkuu.
Mji mkuu ndiko alikokuwa ameenda. Yeye anaishi Pretoria, lakini alikuwa ameenda Cape Town kula bata.
Ya Pretoria. Ya
So anasema ukiangalia jiografia vizuri wanakuambia pale Cape Town ni mji ambao bahari ya Hindi hukutana na bahari ya Atlantic.
kidogo mara moja moja. Okay. Okay.
Bahari ya Hindi inakutana na bahari ya Atlantic pale.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa umeenda kula bata.
Alikuwa ameenda kula bata kule.
Unajua watu wenye pesa ndugu yangu, na kama unaambia afu unakuta
Maboti manini yako hapa ya kumwaga. Kwa hizi sio za kusafirisha abiria.
za kula bata.
Hizi ni za bata.
Kama wana kodi wanachukua siku nzima tutakuwa baharini. Tutakula humo humo, tutazunguka, tutafanya mambo mengi tofauti tofauti, alafu mwisho siku tutarudi tulikotoka.
Pesa hii mwanangu.
Hatari sana. Watu wenye hela zao, wenye hela zao.
Siku moja moja na wewe unaenda kule ndugu yangu unakula hata bata.
Pesa ndugu yangu, pesa hiyo inatoka pesa, pesa. Naona namuona Rafaeli anakuwa sana kuliko hata Pinto.
Nani?
Rafaeli. Yaani Rafaeli ndo anataka kuonekana ni jamaa moja kubwa kuliko hata nani bla zake.
Mkubwa wake. Hamna, mbona Pinto anaonekana mkubwa?
Sio kwamba au kwa sababu jamaa kajifunga kitambaa kichwani ndo namuona mkubwa sana. Lakini jamaa anakuwa kwa kasi sana. Alafu naona bado na miaka 15 si 16 jamani.
Rafael.
Wenzetu wanakula nini hawa? Kula ndo maisha ya kula bata hizo, mtu anakuwa kwa kasi.
Okay. Sasa hapa naona Zari the Boss Lady bwana, baada ya kuposti picha hizo, naona hapa akaja akaandika huu ujumbe kwamba ameandika huu ujumbe kwamba tusome hapa Kiswahili au Kiingereza.
Piga vyote.
Anasema kwamba kuomba kwa miaka mingi zaidi pamoja ili kuweza kufanya kumkumbu nzuri kama hizi kwa pamoja.
Okay, kwa maana yake wanaomba wawe na umri, waishi sana.
Kwamba wanaomba waishi miaka mingi.
Ili wawe wanafanya matukio makubwa makubwa kama hayo ya kwenda kula burudani, wanafurahi wote kama familia, kwa sababu of course inabaki kama vile memory kwamba sisi tuliendaga siku moja kwenda kule, unakumbuka mwaka fulani. Kwa hiyo wanatamani wapewe umri mrefu zaidi, wapewe miaka mingi zaidi ili tena uendelee nyingi za pamoja.
Ili wazidi kutengeneza kumbukumbu nyingi za pamoja kwenye maisha yao, kwamba praying for many more years together to make more beautiful memories like this with love from Matrix.
Kweli. Okay.
So ni ujumbe ambao ameweza kuandika kwamba wanamwomba Mungu aweze kuwalinda kwa pamoja ili waweze kuishi miaka mingi zaidi ili waweze kutengeneza kumbukumbu tofauti tofauti katika maisha yao.
Yep. Kweli. Kumbukumbu nyingi. Kweli. Katika maisha yao. Kweli wako vizuri. Unajua watu wenye pesa ndugu yangu, lazima na sisi tunaombea wawe na maisha marefu. Kwa katika watoto ambao wanaishi maisha ya kishua, wana enjoy kila kitu.
Yeah.
Ni hao, mmoja wapo ni hao. Wa Kiafrika Afrika pia na hao wapo vijana wakina Tiffah ni yani wanakula bata ambazo sisi wengine tunazionaga tu, yani unaona kwenye movie, unaona kwenye movie kali hiyo, lakini kuna watu wanaishi maisha ya kwenye movie, wanaishi kabisa maisha live.
Kwenye video.
Kwa kina Tiffah wako vizuri. Unakuta mama baba wao aitoa hela pia kwenda Diamond aliongezea pale pesa. Tunataka nani likizo ya Pasaka twende kutembea Cape Town.
Unaongelea Diamond baada ya kuongelea Dark Stallion, Diamond hawezi kutoa Pasaka.
Anatoa. Sio watoto.
Pasaka ni hawa wananili wa Kristo, wakina Pinto na Rafaeli na Lil Q.
Sio kwamba naye pia anaweza, Diamond anaweza watoto tu wakaenjoy,
Hamna, Diamond yeye hiyo haimuhusu, manake Zari ndo anashughulikia. Kwa wale wakiwa wanaenda kuenjoy, manake na hao pia wanapitia mle.
wanaingia.
Itakapofika Idi, Idi Diamond ndo akiombwa hata pesa, bwana Idi sasa vipi watoto wako bwana? Kwa atakapotuma pesa wale wenyewe pia wanapitia.
Hawatoi. Wanapitia kwenye mgongo wa nani?
Hujawahi
Okay.
Mimi bwana nina bahati kidogo ya kuwa na mtoto ambaye mama yake pia amezaa na mwanaume mwingine bwana. Kwa hiyo tunatumaga wote pesa kwa
Kwa zamu.
zamu.
Kwa hiyo maana yake na Muislamu na Mkristo. Okay, sawa sawa.
Unaona. Sasa hapa naona huyu hapa kaja akaandika kwamba beautiful family.
Kwa sababu kwamba tunawaombea mwishi miaka mingi, amen. Kwa sababu kwamba blessed family. Kuna mwingine anasema kwamba my favorite person, my inspiration, my woman power.
Okay. Watu ana majina ya heshima kama yote, kwamba mtu wake pendwa, mtu wake wa kila anemuinspire katika maisha yake, mtu wake ambaye ndo kila kitu. Haya bana, na sisi tutafikia hatua hiyo.
Huyu hapa anasema kwamba mama wa kuigwa upo vizuri kweli kweli.
Wanaambiwa timu zao za kuambia hapo na hii aige sasa kama utaweza.
Kwamba mama wa kuigwa upo vizuri kweli kweli. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba na bila Zari wale waigaji wengine wasingelikuwa walipo leo. Big up Zari the Boss Lady.
Kwa manake Zari ndo waliwafanya watu wengine waamke.
Anasema kwamba na bila Zari wale wanaoiga wasingekuwa pale Kina Hamisa, kina Tanasha wote sasa wanaiga, watu wanaiga nywele, wanaiga lifestyle.
Jamani. walipo sasa hivi. Wanaiga mara nywele, mara nini jamani. Lakini unakuta nywele ile, unakuta tu ukiambiwa hata historia ile nywele labda iligunduliwa mwaka 1904.
Kuna mtu mmoja anasemaje kwamba mbona Tanasha hizo nywele alisuka, ukirudi nyuma alisuka mwaka 2012.
Hizo nywele kitambo sana. Lakini mwaka huu tena kazirudia, Akaonekana kaiga.
Kazirudia.
Hatari sana timu Zari, lakini sisi hatuna la kuwapinga kwa sababu
Kuna mtu mmoja pia akasemaje, leo nimegundua kumbe timu Zari ni nyie nyie together.
Kwa maana yake kwamba timu Zari tumekuwa sisi.
Eti sisi, eti.
Sisi hatuna timu bana. Sisi hatuna timu, sisi timu zetu zipo mbali sana.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba wow, beautiful family. Kwa sasa kwamba beautiful and blessed family. Kwa sasa kwamba happy family, long life princess. Kwa sasa kwamba true mama. Kwa sasa kwamba beautiful yellow baby, Zari the Boss Lady, I love you. Kwamba I love to see you. Huyu mwingine anasema kwamba amen, big up boss. Kwa sasa kwamba Zari the Boss Lady, beautiful family. Kwa sasa kwamba beautiful mama, kwamba beautiful mama and her lovely kid. Kwa sasa kwamba beautiful family, nakupenda Zari. Kwa sasa kwamba the happiness family, you inspire many, Mama Tiffah.
Inspire watu wengi sana.
Inspire watu wengi.
Sio mmoja, sio wawili, ni wengi sana ambao wanajifunza. Sasa lakini unajua mtu anaweza akakuinspire lakini hauna uwezo wa kuishi maisha kama ya kwake. Mfano hapo mtu anaenda kula bata baharini huko, anakodi hata mayacht, anaanza kutembezwa kwenye maji nini, alafu wewe maisha huwezi hata kufanya hivyo. Kwa inabidi sometimes wewe tu mpenzi mtazamaji unakuwa tunaangalia tu, Zari sasa anaishi vizuri, Zari anakula vizuri, lakini wewe huwezi kuishi maisha hayo. Inabidi sometimes tubaki tu watazamaji.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.